Tunafahamu kwamba kuna mvutano kati ya Dotto Magari pamoja na dada ambaye anafahamika kama Cherry, bila kumsahau Mwijaku pia, wote wakiwa wanarushiana maneno kupitia kwenye mtandao wa Instagram. Sasa Dotto Magari alikuwepo Dodoma. Sasa amerejea Dar es Salaam na alisema kwamba akifika Dar es Salaam atakachokifanya ni kuhakikisha kwamba anaenda kupima ili kuthibitisha kwamba yeye sio mtu wa aina hiyo. Na leo amezungumza na waandishi wa habari ambao walikuwa wamemfuata kumhoji kuhusiana na ni kitu gani pia ambacho sasa hivi kinaendelea. Kwa mujibu wa maelezo ambayo Dotto Magari amezungumza, amesema kwamba hakuna chochote kile ambacho kinaendelea kati ya yeye na dada ambaye anafahamika kama Cherry, na hajawahi kukutana wala hajawahi kuwasiliana, isipokuwa tu ni anamzushia huku akiahidi kwamba kumpeleka mahakamani ili pia kumpelekea demand note kutokana na kumchafua kupitia kwenye mitandao ya kijamii, hususan kuhusiana na swala la kumzushia maradhi. Msikilize Dotto Magari akizungumza.
Kwamba pengine unajiuliza anaweza akasema nini mbele. Na huyu ananywa nani yule? Dalali yule, wewe dalali sogea. Huyu kauza nyumba juzi tu ananywa chini ya membe. Kwa sisi tunaisemea vizuri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mama Suluhu Hassan. Sijui umeelewa, au Kizimkazi ukihitajika utaitwa. Kwa hiyo wale wanaharakati wanajitahidi sana sisi watuchafue kwenye namna nyingine au namna hii. Wanajitahidi sana na ndo kama hivi. Sina kosa lolote, simjui, hanijui. Sina hata namba yake. Sijai kukutana naye kokote. Sijui unanielewa? Lakini ghafla tunatokea kunichafua kwenye mitandao ya kijamii kutokana naona na upendo wetu tunapopenda serikali yetu na tuna misimamo. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi namuona huyu ni mtu mjinga na nataka niombe wanahabari, natoa fundisho ili hata kwa mwingine akija kumfanyia mtu mwingine kama hivi ni kosa kubwa, ajutie. Kwa hiyo isije kuwa tena usubutu kwa mtu mwingine aogope. Tuheshimiane, tufanyiane mambo yote, lakini si katika kupeana maradhi, na unahakikisha wananchi kuwaaminisha. Najua wengi hawezi kuamini kuwaaminisha, wengine wataamini, wengine hivi. Kwa hiyo leo yule nataka nimfundishe ili watu wasije wakamwamini tena, wajue kabisa kwa yule mwanaharakati ni mchochezi na muuaji. Si unanielewa na habari? Na maisha yangu yote simjui hata kichogo chake kikoje.
Hamjawahi kuwa naye karibu?
Na mimi neno langu la mwisho aliponichafua nilimfuata DM, nikamwambia wewe kichogo huna lolote. Sawa bwana, unitishi chochote. Kichogo kama kengele ya Sabato, ndio kisa kilianzia hapo. Kwa nini unaniambia mimi kichogo? Kataaruki. Ndio akaanza kutiririka.
Yeye anasema
Nitakuonyesha, sijui nitakupa nini, mimi sijui nini, vitu vingi ujue mimi sijui kusoma. Wapo watu wanasema, yaani nina mkeka wake. Haina budi kuwaonyesha. Lakini nina mkeka wake mkubwa sana.
Ndio mjomba, lakini anasema mlishawahi kwenda kuchukua dawa hospitali moja kama unakumbuka.
Maisha yangu yote simjui wala anijui. Simjui wala anijui maisha yake yote. Sijui umenielewa? Sijai kukutana naye kokote. Oya mimi babu ujue. Wajukuu wengi wananifahamu. Mimi mtu nikikutana naye hata muuza karanga sema nipige naye picha. Kwa hiyo uthibitisho wake mwambie aonyeshe tu picha yuko na Dotto Magari.
Mbona ipo kitandani?
Na wale mlikuwa mnaniwekea nyimbo ya Feruzi itakuwa inapigwa Mwanza kwenye miaka mingapi?
30.
Miaka 30 ya nini? Ya Bongo Flava. Mje. Wote mlikuwa mnaniwekea nyimbo ya Feruzi, tutakuwepo Mwanza. Wote nakukaribisheni, tutakupokeeni, waini tiketi mapema. Mji umeamka Mwanza, watu wakatolo wameniita. Babu njoo upumzike huku. Ndio Madii kaniambia kakaangu njoo Dotto Magari babu. Naenda katika miaka 30 tarehe 8 mwezi wa 8 tueni Mwanza. Jumuiya yote, watu wote, wanafiki wote, maadui wote, mashabiki zangu. Msiokuwa na hela nitakupatieni tiketi. Miaka 30 inafanyika Mwanza ya Bongo Flava. Babu ndani ya nyumba nashika mic na lapu. Hapa nilipo kitandani. Wanahabari nakupenda.